Akamwambia ashirku billah, kumshirikisha Mwenyezi Mungu, wasihru, na uchawi, wa qatlu nafsi, na kuua nafsi, allati ambayo kwamba harama Allahu, ameharamisha Mwenyezi Mungu, illa bilhaqi, isipokuwa kwa haki. Wa aklu, na kula mali yatimi, mali ya mayatima, watawalli, na kukimbia, yauma zahfi, siku ya vita. Kuna vita baina ya Islam na makafiri na ukakimbia. Waqadhfu, na kuwasingizia almuhsanat, wanawake waliohifadhika, alghafilati, walioghafilika, almuminati, wenye imani. Yaani ukawasingizia mabaya wanawake. Haya ndio kama dhambi saba, na bado tuendelea kueleza masala ya sihri na kueleza waganga, kwa sababu waganga ndio wameenea na waganga hufanya ndio kazi, na mtu akishiriki mambo uganga huwa amefanya shirki. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, man akhadha uqdatan thumma nafatha fiha faqad sahara wa man sahara faqad ashraka. Mwenye kufunga fundo la uchawi, ukaenda kwa mganga ukachukua kama ni uzi, thumma nafatha fiha, kisha ukavuzia ndani yake, faqad sahara, hakika amefanya uchawi. Wa man sahara, na mwenye kufanya uchawi, faqad ashraka, hakika amefanya shirki. Mwenye kwenda kwa wachawi huwa amefanya shirki. Na sihiri ndio kitu kibaya sana za watu kufanya, na mtu yote akiamini mambo uganga, akiamini mambo ya walimu, basi utaona mambo yake yote hamaliziki na matatizo siku zote huwa yako. Bali akienda kwa mwalimu, yale matatizo ndio huzidi zaidi. Mganga akupendelei kheri. Leo nitakupa mfano. Leo una matatizo, una maradhi ama una mashida fulani, utakwenda kwa mganga. Ukaenda kwa mganga, atakwambia ile chaji yake. Akisha kukwambia ile chaji yake, wewe utampa. Sasa wewe mganga akikuondoshea matatizo yako yote, je, wewe utarudi tena kwake? Wewe umekwenda kwa mganga, umetoa pesa, una matatizo kadhaa kadhaa, bwana mimi nitakutatulia, lakini nipe pesa fulani. Umechukua umempa. Sasa kuuza swala, wewe umeweza kutatuka ile matatizo yako, utarudi tena kwa mganga? Urudi. Sasa kama urudi, kisha ule mganga atapata vipi kazi tena? Ule mganga ataka wewe ni customer wake, akwambie tukua hizi. Basi ule mganga ndio ukoroga. Waganga huharibu mambo, atakuharibia ile, akuharibia ile, atakuharibia ile, akuharibia ile. Wewe utakuwa kwenda urudi, kwenda urudi. Tena atakupa tarehe, sasa siku fulani ndo, siku fulani ndo, mwisho mwezi fulani. Hukutengezea moja, kuharibia 11. Ha bwana, mke wangu siku hizi ametulia bwana, lakini siku hizi bwana kazi haziendi tena. Atakwenda bwana, atakufanyia kazi. Kwenda kazi, bwana, watoto wangu siku hizi hatusikizani nao tena, atakufanyia tena mambo watoto. Ya nini? Mwili atakufanya mwili wako, yaani ukula tu. Wengine utaona ukwambia ati nyota yako, hawewe umepata wapi nyota? Hebu tuambie wewe nyota yako wapi? Ati si nyota yako iko juu, nyota yako iko chini, sijui nyota yako imetukuliwa, nyota una nyota, nyota umepata wapi? Au mwana mtu zishindo uzengia gazeti la Taifa Leo le, atuangalia nyota sema nini? Hebu tumie akili. Pale zimeandikwa nyota ngapi? Pale zimeandikwa nyota ngapi? Zimeandikwa nyota 12 pale, nyota 12. Sasa kuuliza idadi ya watu wa Kenya ni wangapi? Idadi ya watu wa Kenya wangapi? Watu zaidi ya milioni 40. Zaidi ya milioni. Hata nyota 12 na watu milioni 40 kulingana wapi? Nyota 12 tu, lakini watu milioni 40. Hata hizi milioni 40 ni nyota 12 tu. Kila nyota moja na watu wangapi? Nyota zenyewe ziko mbinguni huko. Wewe sitakiani nyota zile. Mwangalie nyota yangu, nyota ziko. Hakwambii nyota hakuna, wasamai dhati buruji. Lakini si nyota zako zile. Zile kuwekea ziko mbinguni huko, hamala tauru jawza tasartani waraleta subula mizani. Ziko nyota zingine kama mahindi, zingine kama ng'ombe, nyingine kama mbuzi, nyingine kama simba, zingine kama mezani. Ziko nyota hizo za kubalika, lakini si nyota zako wewe, wewe kudanganya. Ama wengine utaona watangaza kwenye ma TV. Kuna wengine wametangaza sio kwenye TV. TV ziko TV za Tanzania Kwamba ni mtu maarufu sana, watu wote wamjua. Kisha wapi wanajulikana, maarufu watu huita si Yahya bin Hussein, Yahya, Yahya, watu wote watu muangalia na kumsikiza, hata watu msikiza kwa makini, kuonesha watu majini ile waliona wapi majini ule watu mwangalia jini huyu, jini huyu, kuzungumza na jini huyu, kuelezea huyu, amesema mambo hata yote ni urongo, kila aliyosema ni urongo. Amesema sijui rais wetu atopata, amepata. Rais wetu baada ya mwaka atakufa, hakufa yeye. Yaani rais wetu baada ya mwaka mmoja atakufa, kishakufa yeye. Basi tena aanze kuambia nyota yako imekwenda hivi, nyota yako iko hivi, nyota yako elekea hivi. Hakuna nyota, wewe mwelekee Mwenyezi Mungu. Na mtu yote mwenye kuelekea waganga ufilisika. Mtu yote mwenye kuelekea waganga ufilisika. Kama mwanamke atauza mpaka dhahabu zake, atafilisika. Kama wewe una kazi zako, wewe angalia wengi wamefilisika kwa sababu kufuata mambo ya waganga. Utaona watu wengi sana wana waganga, matajiri wengi wana waganga, lakini ufilisika. Utaona ufuata waganga kisha wao ufilisika, mwanzo hawana hichi, hawana hichi, mawaganga. Wanawake utaona kwa waganga, kila mwanamke aenda kwa mganga, mwisho ufilisika, muda wa hana chochote na matatizo yake yamaliziki. Kila siku kula kuchapa uzidi. Wewe ni madawa haya, ni madawa haya, uroge mpaka zizi harabatike zizi mpaka baada ya kutengea ziharibike. Ama ufanye, ama mtu kama nyumba yake yotumia mambo uganga mambo nini, basi ile nyumba yake mwisho wake huingia majini katika ile nyumba, kwa sababu tumesema waganga husaidiana na majini. Sasa wewe tunapoleta uganga pale nyumbani kwako, wewe umeleta majini, kwa majini umeleta majini, yakishakupenda ile nyumba yako, basi wewe itakuwa nyumba yako itakuwa nyumba ya majini. Sasa nyumba nyingi utaona zimeharibika kwa sababu ya nini? Kwa sababu ya majini. Kisha mtu hana imani tena ya Mungu, amwamini tena Mungu kabisa, yeye waamini mganga tu, yeye mambo yake yote ni mganga, jambo lote linapatikana nyumbani ni mganga. Akiugua kidogo ni mganga, akiumwa na kitu anakuwa mwalimu, akiumwa hichi ana hivi, apae dawa hizi, apae dawa hizi, akorogewe na yeye ukubali, apae makafara haya, makafara haya, na yeye ukubali. Kisha baadaye kumaliza atakwambia mambo makubwa utashindwa. Basi mambo kama hayo mtu hafai kabisa kwa mtu anao mambo ya uganga. Na Mtume sasa akamwambia thalathu man lam yakun fi wahidat minhunna fa inna Allah yaghfir lahu ma siwa dhalika liman yasha. Mambo matatu mtu kama hana mambo hayo, basi Mwenyezi Mungu msamehe kwa mwingine, lakini haya Mwenyezi Mungu hakusamehe kabisa. Lakini ukiwa huna haya, Mwenyezi Mungu kusamehe. Mamata wala yushrik billahi shay'a, mwenye kufa lam yushrik billahi shay'a, kushirikisha Mwenyezi Mungu, basi Mwenyezi Mungu kusamehe ukufanya shirki yote. Na yote mambo kwenda kwa mganga ni sampuli ya shirki. Mtu akienda kwa mganga ni shirki, akifanya mambo ya kafara ni shirki. Na pengine ufanya kafara, mtu pengine amefungua jahazi lake pia ataka kufanya sadaka, badala alite walimu na watoto, atinde pale, afanye chakula, kusomea Qurani, watu wale afanya kafara. Utamwona atatupa mbuzi aende naye mpaka katikati ya bahari, ule mbuzi mzima mtupe pale, ndio kafara leo. Hizo ndo kafara. Ama atukue mbuzi amtinde ndio kamtupe baharini, watu zaingia kiteweo huko ndio kutupe samaki kule. Basi samaki wenyewe kiteweo ushapelekea kiteweo, samaki wenyewe kiteweo peleka kiteweo kingine. Ama wengine mambo ya kiganga yale na nini, uambie basi haya wewe sijui kuna hiyo tano, kuna wenyewe tano ya mzuka. Wewe uambie sijui pika chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani, chakula fulani, ukitia kwenye tea kubwa, kisha alafu sijui uende mahala fulani kuna mbuyu, sijui kuna mti mkubwa, uende tukaweke pale. Hizo ndio shirki, zile shirki hizo, uweke pale, kisha alafu ushike ndia uende zako, usizunguke nyuma, enda mbele ufanye kuzunguka, ama urudi rivers, wengine urudi rivers. Mtu kama urudi rivers. Basi mambo namna hiyo, mwida mwambia sijui basi wewe sijui mpaka uvae nguo fulani, uvae nguo fulani, utoke saa 8 za usiku. Hizo shirki hizo za uganga. Hata saa 8 za usiku nenda mpaka Buntwani, ushuke chini kule, sijui ufanye nini, upige magoti, usujudu, utoke uende baharini, sijui usikupe maji, utupe pale kidogo, kisha alafu rudi zako nyumbani.
Yote ni mambo ya shirki haya. Upae zitu hazieleweki, upae zitu za kuzika, upae zitu za kuvaa. Muda muona mtu utaona muda watoto wadogo wamevalishwa katika mikono yao, kuna zijiwe, sio kuna zichangarao, kuna zidondo, kuna hizo ndio shirki hizo. Hizo mtu akifanya mambo kama hayo ndio ni shirki haya, kufanya zitu ambazo hazieleweki. Ama wewe uende kwa mwalimu umwambie mathalan, mimi na nimekuwa na matatizo fulani, basi nataka uniandikie kama ni hirizi, kama nini, kama nini. Haya, mwalimu akuandikie, ukishika karatasi hujui Kichina, Kijapani, unaona kumechora chora tu namna hiyo. Watu chora chorewa. Mengine ukisoma utaona labda ni wale watoto wa NASA wale madrasa yale. Hata hizi sio ndio nini ndio nini. Haya mambo ya shirki ni hayo. Watu ndio udanganya namna hiyo. Mtu Qur'ani au mtu akuzungue umuone umsikie asoma Qur'ani, asoma dua, asoma majina ya Mwenyezi Mungu. Lakini sio mtu akuzungue muda umuone tu. Kiwe sikutawisa wisa. Wewe mwenyewe sasa usikia kusoma nini huyu? Hujui Kichina ama ni haifai, hizo ndio shirki. Kusoma zitu ambazo hazisomeki kabisa, zitu ambazo haziko katika nidhamu. Ama wewe Muislamu uende kwa mganga ambaye kama ni kafiri. Hebu wewe imani yako imekuwa dhaifu gani? Hivi ule kafiri amekuwa na imani kushinda wewe? Hivi ule kafiri uko karibu ya Mungu kushinda wewe? Ule kafiri uko karibu ya Mungu kushinda wewe? Hivi wewe ukimwomba Mungu, Mungu akujibisha, lakini ule kafiri ndiye atakujibisha wewe. Ule mganga anakwenda, watu waenda kwa ganga. Waenda kwa ganga makafiri, waenda kwa Pemba, waenda kwa nani, waenda kwa Digo, waenda kwa Giriama, waenda kwa Wanyika, waenda kwa Sanye, waenda kwa nani? Watu waenda kwa makafiri haswa, waenda mahali ambapo hapafai. Bali wengine fika hadi kwa kwenda kwa mapasta pia, hata kwenda kuombewa. Watu waenda kwa mapasta sasa tukaombewe. Basi wewe Muislamu utakwendaje kwa kafiri? Ule kafiri uko karibu ya Mungu zaidi kushinda wewe. Ama wewe kila saa umekuwa utafuta waganga na walimu tu, wewe kila saa kibarua chako kubwa, kuna mwalimu mahala fulani, kuna mganga mahala fulani, kuna mchawi mahala fulani. Mwida uko wapi? Mwida uko Kanagoni, mwida uko Marereni, mwida uko Gongoni, mwida uko Markabuni, mwida uko Ganga, mwida uko Gede, mwida uko Kakoneni, Kakuyuni, Mariakani, sijui Likoni, huko kote kuna walimu walimu huko Pemba, sijui wapi, Dar es Salaam, Tanga. Watu hiyo ndio mji unakwenda mashnari sio wapi wapi, kote kuna waganga waganga huko. Watu ukimbilia huko kumwangalia mganga uko wapi, umwangalia mwalimu uko wapi. Basi hivi hakuna Mungu, Mungu umemsahau. Mungu umefanya hakuna tena, wewe ni waganga ni walimu. Ufilisika wana. Bala mambo yako hayanyoki. Nani alikwenda kwa waganga mambo yake kanyoka? Uhesabu walimu na hesabu sana. Ukaenda wewe 5,000, ukaenda wewe 3,000, ukaenda wewe 10,000, ukaenda huyu ataka mbuzi, huyu ataka kondoo, huyu ataka nini, huyu ataka bwana tena kwa bwana niletee mbuzi bwana. Mambo yako ataka mbuzi wanne, ataka mbuzi wanne bwana. Wewe usenge mbuzi wanne. Maana pengine ataona wewe ukimwambia chaji huyu aweza kushindwa. Afadhali mwombe zitu, mwombe zitu bwana mpaka ataka mbuzi wanne, mwekundu, mweupe, mweusi, blue na nyeusi. Rangi mbili hizo. Haya basi mletee mwenyewe ala ale manyama stare na manyama, wewe umekuwa wewe stare na mateso. Akwambia sijui lete kitambara cheupe, kitambara cheusi, kitambara chekundu, kitambara rangi ya blue, kitambara fulani. Sasa hebu kitambara zote zina kazi gani hizo? Akwambia sijui nataka hichi, nataka hichi. Akwambia mambo hapo kwamba hata pengine kupakia mashizi, pengine kufanya nini. Wewe ni mgonjwa, sio hospitali ukatibiwe. Wewe ni mgonjwa, nenda hospitali. Umekwenda hospitali kutibiwa. Umekwenda hospitali ya kwanza, ya pili, ya tatu, basi tajua sasa hapo hasi mambo tena. Wale madaktari wenyewe wajua, wengine wana hospitali, pengine mtu ana sukari, akipima kama huna kama sukari. Pengine ana pressure, akama huna kama pressure wewe, yeye jinsi ana pressure, ana sukari kumbe hana. Au pengine mtu ni mgonjwa stroke, madawa amemaliza, matabibu amemaliza. Basi sasa hapo mwelekee Mwenyezi Mungu. Hapo asome Qur'ani, hapo azunguliwe kwa Qur'ani, azunguliwe na ruqa sharia, uzengee walimu, walimu wa ikhlasi, walimu wa kisawasawa, walimu wa mchao Mwenyezi Mungu. Hapo ndo sasa uambie. Bali kumefika hadi walimu wengine huwatezea watu sehemu fulani, sehemu za Nairobi, Kuna walimu fulani huenda kuzungua majumba fulani. Sasa kama hana kitu na siku hiyo pengine tena pengine mwalimu ni mraibu ataka kilo zake, siku hiyo hakupata, basi akaona la kufanya ni kisa wakia. Akaona ngoja mimi la kufanya. Akaenda katika ile nyumba, akatungia tungia dirishani, akaona dirisha liko wazi. Akaona dirisha liko wazi, akaenda kwenye jala taka, akaenda akamwona paka amekufa. Huyo akamtupa paka kisirisiri, akaenda naye paka ile dirishani, akamtupa ndani paka aliyokufa. Sungurumu pale. Kutupa sungurumu, ule mama maskini yake sungurumu una paka amekufa. Mimi shafanywa mambo mimi. Hapa kuna mambo, piga simu mwalimu haya, mwalimu bio aja pale, aja na majo yake jana na zitabu zake na begi lake atametia madawa pale. Mwingine utialingiza juisi tu akatilia. Tena juisi nyekundu na manjano basi. Nikamwambia basi ili kwamba hili si utapaka, ili utamwaga, ili utarusha, ili utafuka shimo utie. Basi.
Allahu almustaan ala ma tasifun.
Akifika pale yule akaenda pale, akifika akaenda akamwangalia yule paka tena, akamwangalia, yule akaanza kutingisha kitu, akamwambia tena umefanya vizuri sana wewe kuniita, maana huyu paka alikuwa sife, alikuwa ufe wewe, paka shakufa jani. Ilikuwa mbele ufe salama, basi imeongama leta paka ngaa upaka yale mauti yako umetupa paka huyo. Sasa fanya nini sasa? Fanya hivi, fanya hivi, leta hivi, leta hivi, leta hivi, leta hivi, basi leta tena hivyo. Au mwalimu aje, wewe nini mke wako tena, mwambie basi anaenda wana kidogo, mzee bwana ngoja nde kidogo. Wewe mwanamume mwambie ngoja nde kidogo kidogo, kuna mama huyu bwana anamtaka. Walimu wengine fanya hivyo. Unajua baba, hali mimi sisemi mambo tena na yazua, tumefunga tuseme mambo kweli. Mwalimu amuita mwanamke chumbani, amwambia lala, tena vaa robo, amwambia vaa robo kabisa na usivae nguo ya ndani yote, lala kitandani. Kisha yule mwalimu atafunga mlango, atia mtoa shetani, mtoa shetani, mtia shetani. Amtoa jini, mtia jini yule. Takaulizwe bwana. Hamtoi kumwongezea mwingine, kuna shetani mwingine ungia pale. Mambo ya yamefanyika hapa, amefika wenye mwingine walimu kutoka sehemu mbalimbali. Hata tena ule mwalimu tena aanze kumsomea, aanze kupapasa ule mwanamke, ambapasa kwenye kifua mpaka kwenye nafsi yake, ambapasa atufukuza shetani. Hebu niambie. Shetani ameingia kwa huku, shetani ameingia kwa huku, shetani ameruka kwa huku, shetani amelala kwa huku. Basi mambo kama ndio haitakikani tuwatene mambo walimu mwalimu. Sio sige mwalimu, mwalimu sio atoka wapi? Atoka Hadramuti huyu, sio atoka wapi huyu? Atoka Maka huyu, huyu atoka Madina, huyu atoka sijui Pemba, huyu atoka mahala fulani, atoke kokote. Hakuna mwalimu kama Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mwalimu kama Qurani. Wewe ukiwa na shida zako, matatizo yako, mwite mwalimu na wanafunzi, bana wananisomeni dua. Mwalimu akusomee pale, ombe Mwenyezi Mungu salama. Basi kenda ni kwenda kwa mwalimu, uende chumbani, uombe hili, uombe vaa hivi, vaa hivi, angalia hivi, soma hivi sana. Wengine nao waambiwa ati kuna mwanamke mmoja alikuwa anataka kuzaa, hazai, akamwendea mwalimu, mwalimu mwenyewe uketi Mombasa, mwalimu mwenyewe uketi Mombasa, akamwambia sasa mimi nataka kuzaa. Akamwambia, akaacha akamzungua hapa, akamwambia mambo yako bwana hayayo bwana, mpaka uje Mombasa wiki mzima uje nyumbani kwangu, ati ndio utazaa wewe. Mwanamke atakuzaa ende Mombasa wiki mzima kwa mwalimu aketi nyumbani kwake. Hebu mwalimu ana lengo gani? Alipomwambia mume wake, akamwambia afadhali usizae wewe hapa kwangu.